Sawasawa na neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, nimemweka mtoto huyu mikononi mwako. Nimemweka kiumbe mikononi mwako. Mtoto huyu Bwana ni zawadi kutoka kwako. Nasi tunasema asante, maana baraka zako hazichangamani na majuto. Mtoto huyu Bwana tumemweka kwenye madhabahu hii, tumemdedicate siku ya leo, akapendwa na viti vya enzi na wanadamu, akaishi maisha ya utauwa na uungu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila tabia isiyotokana na mbingu isiambatane na mtoto huyu. Kwa jina la Yesu, weka neno lako ndani yake, atakutumikia kwa jina la Yesu. Kila kazi ya ibilisi, shetani na kuzimu, kwa jina la Yesu, watakapokuja Bwana wasimuone mtoto huyu, wamuone Yesu ndani yake. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, nawaombea wazazi wake wamlinde na wamlee mtoto huyu sawasawa na neno lako. Kwa jina la Yesu, umekuwa dedicated. Amen. Thank you so much. Baba, kwa jina la Yesu, ninamweka mtoto huyu Hussein mikononi mwako. Baba, hii ni zawadi kutoka kwako, nasi tunasema asante, maana baraka zako hazichangamani na majuto. Mtoto huyu Bwana nimemdedicate siku ya leo sawasawa na neno lako, akapendwa na viti vya enzi na wanadamu, akaishi maisha ya utauwa na uungu. Kila kazi sio kwa ya kwako isiambatane na mtoto huyu. Tunamweka wakfu siku ya leo, weka tabia zako ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kila tabia isiyokuwa ya kwako kwa jina la Yesu isiambatane na mtoto huyu, atakutumikia siku zote za maisha yake, hata wazazi wake Bwana nimewaweka mikononi mwako, wamlee sawasawa na neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Baba, kwa jina la Yesu namweka Antoni mikononi mwako. Mtoto huyu Bwana ni zawadi kutoka kwako, nimemweka wakfu siku ya leo kulingana na neno lako. Baba, mlinde mtoto huyu akapendwa na mbingu na wanadamu, akaishi maisha ya utauwa na kukutumikia kwa jina la Yesu. Kila tabia sio kwa ya kwako isikae ndani ya mtoto huyu kwa jina la Yesu. Kibali chako kimtangulie siku zote za maisha yako, akutumikie wewe Mungu wa milele kwa jina la Yesu. Tumemweka wakfu siku ya leo na wazazi wake Bwana wamlee sawasawa na neno lako kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa tulifanya kidogo makosa kwenye kuandaa certificate. Kuna certificate za watoto wengine haziko tayari, zitakuwa tayari Tuesday. Nafikiria ni certificate ya watoto wa Alex Hussein wawili ya wana. Kwa hiyo tutashughulika hilo, tutawapatia Tuesday. Haleluya, kwa sababu wana watoto wanne, wawili ndio wamepata, wawili wengine watapata siku ya Tuesday. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niongee kidogo kabla ya bandi haijaimba na watoto wetu hawajaimba. Bwana asifiwe sana. Ya kulingana na tukio la leo. Nataka niseme hivi. Kichwa cha somo kinasema itambue nafasi ya Mungu katika kumlea mtoto. Bwana asifiwe sana. Itambue nafasi ya Mungu unapolea mtoto. Wale ambao hawajaolewa wako hapa, ambao wanatarajia baadaye labda kuwa na ndoa na watoto. Kuna wale ambao tayari wameolewa wanatarajia kupata watoto. Kuna wale ambao tayari wana watoto. Acha nikwambie, mtoto haharibiki kwenye uzee. Mtoto haharibiki kwenye ujana. Mtoto anaanza kuharibika kwenye utoto. Kwa sababu mtu haanzi kwenye uzee kuja kwenye utoto. Mtu anaanza kwenye utoto kwenda kwenye uzee. Tumejaribu sana kuwalea watoto kulingana na experience zetu.
Kaa karibu sana na watoto. Unaweza kukaa karibu sana na watoto, lakini lazima utambue nafasi ya Mungu kwenye kumlea mtoto. Kwa sababu usipotambua nafasi ya Mungu utamlea mtoto kulingana na akili zako. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka niseme hivi, kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 6, nisome haraka haraka, nasema hivi: mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Unasikia Biblia inasema umlee mtoto kwa njia inayompasa, na yeye huyo mtoto hataisahau hiyo njia ama tabia mpaka siku za uzee. Nilikwambia uzee ndio final kwenye maisha ya mwili. Wale ambao tulijifunza kwenye somo la maono yako, uzee ni final. Uzee utatokana na vile ambao utalelewa na kwenye ujana, ule ni final. Ndio maana leo mtu wa miaka 80 hawezi kwenda kufanya kazi warehouse. Kwa sababu gani? Hana muda wake uliisha. Kuna wengine ni wavivu ni kwa sababu na vile walivyolelewa. Sasa leo naongelea kuhusu itambue nafasi ya Mungu, sio yako kwanza. Mungu unapolea huyo mtoto ambaye amekuwa dedicated na wale ambao tayari wana watoto. Bwana asifiwe sana. Sasa Mithali inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha siku zote mpaka kwenye uzee wake. Sasa nataka niseme hivi. Kuna watu wanasema kwamba katika maisha ya mtu familia kwanza, ha? Mungu kwanza, alafu familia, alafu kanisa. Si ni hivyo? Sasa hapa kwenye familia hapa watu wao wanaruka. Wanasema Mungu kwanza, familia, alafu kanisa ama biashara, whatever. Sasa hapa kwenye familia hapo nataka nikae hapa kwa dakika 15, alafu tuwabandi imbe na watoto. Sasa nataka niseme hivi, kuna sehemu nne kubwa za maana sana unapolea mtoto. Haya mambo mimi sikuwa nayajua. Kuna sehemu nne za maana sana unapolea mtoto. Ndio maana watoto leo wanaharibika. Sikiza nikwambie, nafasi ya kwanza unapolea mtoto ni ya Mungu. Sawa? Nafasi ya pili ni ya mke ama mme. Nafasi ya tatu ni ya mtoto. Kwa hiyo hata kwenye familia kuna vipengele, usiseme tu familia, kuna hizo daraja. Nafasi ya mtoto huwezi kumpatia mke na huwezi kumpatia mme nafasi ya mtoto. Sasa nasema hivi, nafasi ya kwanza ni ya Mungu, ya pili ni ya mke ama mme, kwa sababu waliofanya dedication hapo wameolewa. Siongelei single, naongelea watu ambao wameoa na kuolewa. Nafasi ya tatu ni ya mtoto. Nafasi ya nne ndio kazi ya Mungu ama biashara yako. Kwa hiyo usiseme tu kwamba familia kwanza. Hapo kwenye familia napo kuna hizo daraja. Kwa sababu ukisema tu familia kwanza hauwezi kupata utamu wa kulea mtoto. Bwana asifiwe sana. Sasa kama Mungu ni wa kwanza, mke ama mume anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo mimi neema kwenye maisha yangu kumtumikia Mungu anashika nafasi ya pili, sio Benja. Yeye kwenye maisha yangu mimi na yeye, mimi kwake ni wa pili baada ya Mungu. Joseph na Benja wanashika nafasi ya tatu na Joana. Alafu kazi ya Mungu, biashara, wazazi, mjomba baadaye. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi kwenye nafasi ya kwanza wanaga shida. Watu wengi wanajua Mungu ni first. Ikija nafasi ya pili na ya tatu hapo ndio kuna mkorogo. Utakuta upendo wa baba anapewa mtoto. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo watu wengi ikifika nafasi ya kwanza wanajua kabisa, hata priest ni wapi priest, nani wa kwanza kwenye maisha yako, atakwambia papa, si ni Mungu. Ndio tunamtumikia. Nafasi ya pili sasa. Kwa hiyo nataka niseme nini? Hizi nafasi nne lazima uzitambue unapogusa mtoto. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapokuwa unalea mtoto, mke na mume, ni lazima mtoto wako aone nafasi ya baba ndani ya mama. Lazima mtoto aone nafasi ya mama ndani ya baba. Oh, Yesu Kristo. Mnaelewa? Yaani unapolea mtoto inatakiwa mtoto wako aone nafasi ya mume wako ndani yako. Yaani mtoto akikuona anaona nafasi ya baba yuko hapo ndani ya mama. Akienda kwa mama aone nafasi ya baba. Akienda kwa baba aone nafasi ya mama. Ndio maana wazazi ambao wamekulia kwenye elimu kama hizi utasikia nimekusikia, nitaongea na mama yako alafu nitakwambia.
Nimekusikia, nitaongea na baba yako. Kwa sababu gani? Anamwonyesha mtoto kwamba mme wangu ana nafasi kwa hicho unachokiomba.
Yes.
Lakini utasikia wamama wengine wanakuwa na madili na watoto chini chini, mzee ajui. Kuna madili yanafanyika chini chini huko, baba yako asijue. Ukiona mama anasema hivyo, nafasi ya mume wake ni ndogo kwenye maisha yake. Sasa ni somo kubwa, siwezi kulifafanua. Ukisikia mama anakuambia kila siku baba yako asijue, ujue nafasi ya baba kwa hiyo mume, kwa hiyo mke haipo. Kwa hiyo mtoto atakapokuwa haoni nafasi ya baba ndani ya mama, huyo mtoto atalelewa upande mmoja. Sio tu kwamba wanaolelewa bila wazazi ni wale ambao wana wazazi. Unaweza kuwa na mme na mtoto akakosa nafasi. Kwa hiyo wanawake ambao mko hapa, lazima watoto waone, kwa sababu nyinyi ndio mnakaa nao. Waone baba ndani yako. Kwa sababu sio watu wengi wanajua kwamba mama, kazi ya mama, kazi ya baba kwa mtoto ni kumfanya mtoto awe jasiri. Haleluya. Kazi ya baba moja ni kumfanya mtoto akuwe na ujasiri. Kazi ya mama ni kumfanya mtoto awe mstaarabu. Ndio maana mahuruma zinakuwaga mingi. Kazi ya baba, moja ya kazi yangu kwa watoto wangu ni wakuwe na ujasiri, wawe na nguvu. Hata wanapotembea, wanapomtumikia Mungu, wawe mashujaa. Kazi ya mama ni kuwafanya wawe wastaarabu tu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto atakapokuwa haoni nafasi ya mama ndani ya baba, huyo mtoto atakuwa na ulemavu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nafasi ya baba, acha nimalizie hapo. Nafasi ya baba. Nafasi ya baba kwa mtoto ni position. Ni position ambayo haikuwekwa na kupiga kura. Acha nikupatie mfano mmoja. Naongea na baba kwanza kidogo. Mimi sio mhubiri. Mimi ni mwalimu. Na usiulize naenda chuo gani?
Cha Roho Mtakatifu.
Chuo cha Roho Mtakatifu. Baba akisimama hapa ndiye anawapigia injili. Kama ukuokoka leo, Yesu anakuja leo. Na mwinjilisti Elia Matambe kwa hapa Bishop. Bwana asifiwe sana. Acha nikwambie kidogo umuhimu wa jina la baba. Baba ni jina la position. Acha nikwambie kitu kimoja. Eric Yato akikamatwa na polisi, labda ame overspeed, sijui kama ishokamatwa. Wakiona kitambulisho chake, wanaona jina la nani? Eric Yato, Masandobe, whatever. Akienda California ndugu zake wanamjua kama Eric Yato, labda marafiki Columbus. Lakini akienda kwa Zoe, title inabadilika. Anaona baba. Kwa hiyo baba ni position ambayo haikuwekwa na kupiga kura na election. Iliwekwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wengine wote wanaweza kutumia jina la Eric. No problem. Lakini ikifika kwa Zoe utasikia nakwambia dad is here, baba is here. Kwa nini asiseme Eric yuko hapa? Ujaribu siku moja uite babako jina lako kule nyumbani uone kama utalala. Okay, acha nikwambie kitu kingine kidogo. Kule nyumbani kuna baba mdogo na baba mkubwa. Sawa? Yaani baba mkubwa ni yule ambaye amezaliwa na baba yako tumbo moja, lakini ni mkubwa kwa baba yako. Huko anaita uncle, tunakwenda kinyumbani, anaitwa baba mkubwa. Na yule mdogo ni mtu ambaye amezaliwa na baba yako lakini mdogo baba yako. Kwa hiyo mtoto anaitwa baba mdogo. Kwa hiyo kuna kuwa baba watatu. Kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo. Hapa katikati kuna baba ambaye sio mdogo na sio mkubwa. Sasa swali nauliza, katika baba watatu nani wa maana kwa mtoto bila kupendelea? Kwa nini awe wa maana na yeye sio baba na kuna baba mkubwa? Unaelewa? Kuna baba mkubwa, kuna baba mdogo. Hapa kuna baba mwingine ambaye sio mdogo na sio mkubwa. Kati ya hao watatu nani ni wa muhimu kwa mtoto bila kupendelea? Kwa nini hao katikati wao maana na kuna baba mkubwa? Ha? Ndio maana ukienda polisi, ukienda kufanya DNA, baba mkubwa hawezi kuonekana hapo. Ataonekana baadaye baada ya DNA. Mimi ni baba yako mkubwa.
Anayeshika nafasi yako ni baba. Kwa nataka niseme nini? Kwamba usipotambua Mungu kama baba itakuwa ni ngumu. Najaribu kupatia umuhimu wa baba katika familia. Bwana asifiwe sana. Umuhimu wa baba katika familia. Kwa hiyo haijalishi kuna baba mkubwa na baba mdogo, anayeshika usukani ni baba aliyekuzaa. Sasa unapokaa na mke wako, lazima mtoto aone baba ndani ya mama. Ndio maana leo mwanamke kama hajazaa, unakuta kabisa upendo unakuwa ni mkubwa. Ghafla akizaa, upendo wote unachukuliwa, unawekwa kwa mtoto. Na ukipatia mtoto upendo wa baba, unampelekea ni sasa sana kumwambia Joseph abebe gunia kilo 50. Ukimpatia mtoto upendo wa baba, hawezi kustahimili. Unampatia vitu vikubwa ambavyo hawezi kuvistahimili. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okay, acha nikwambie kitu kingine. Nikwambie hatari ambayo iko hapa. Ibrahimu aliambiwa na Mungu atapata mtoto. Mtoto akakawia kuja. Ishmaeli, nakwambia Ishmaeli ni matokeo ya Sara kutokuvumilia. Ishmaeli alipozaliwa, baada ya muda kidogo Isaka akazaliwa. Sasa sikiliza kitu cha ajabu sana. Wanawake ni watu hatari sana. Nitakuja kwa baba nao baadaye. Kwa sababu gani? Kwa sababu Ishmaeli kwa Ibrahimu alikuwa ni mtoto. Isaka kwa Ibrahimu ni mtoto. Lakini Ishmaeli kwa Sara hakuwa mtoto, alikuwa ni mtoto wa mfanyakazi. Nasema hivi, Ishmaeli kwa Ibrahimu alikuwa ni mtoto. Isaka kwa Ibrahimu alikuwa ni mtoto. Lakini Ishmaeli kwa Sara hakuwa mtoto, alikuwa ni mtoto wa mfanyakazi. Kwa sababu gani? Inamaanisha kwamba Sara alipokuwa anamuona Ishmaeli, hakumuona Ibrahimu ndani ya Ishmaeli. Kwa sababu kama angemuona Ibrahimu ndani ya Ishmaeli, asingemfukuza yule mtoto, na yeye alisababisha kile kitendo. Nataka nikwambie hivi, ugomvi uliko kule Palestina, kama ni wanaitaka wapi Afrika, sijui Mashariki ya Kati huko. Ugomvi ambao uko huko unatokana na nguvu ya tumbo ya mama. Ugomvi ambao uko kule Israeli na Palestina sio kwa sababu ya Ibrahimu, ni kwa sababu ya Sara. Kwa sababu gani? Ishmaeli kwa Sara ni mtoto wa mfanyakazi. Kwa hiyo kila wakati Sara alipokuwa anamuona Ishmaeli, alikuwa hamuoni Ibrahimu. Na ndio maana alimfukuza. Na Ibrahimu, soma Biblia, aliumia roho sana. Akaenda kwa Mungu. Mungu akamwambia hivi, wakati mnapatana na mke wako mimi hamkunihusisha. Kwa hiyo sasa fanya hivi, vile ambavyo ulitii ile sauti ya kwanza na hii tii, mfukuze.
Ndio.
Lakini kama Sara angemuona Ibrahimu ndani ya Ishmaeli, Ishmaeli asingefukuzwa. Ndio maana Isaka alibaki. Kwa sababu gani? Kila wakati Sara alipokuwa anamuona Isaka, alikuwa anamuona Ibrahimu hapo ndani.
Mm.
Nataka nikwambie nini? Watoto wanaweza kuharibika na wakiwa na baba na mama. Wengi wameharibika na tumeona hapa majina tunayoweka tunayamute tu. Baba na mama kabisa wanakaa nyumba moja, lakini watoto wanaharibika kwa sababu gani? Kwa sababu nafasi ya baba anapewa mtoto. Nafasi ya mtoto anapewa mama. Nafasi ya mama anapewa ministry. Hapo ndo kuna mkorogo. Nafasi ya kwanza nimekuambia haina shida. Na wachungaji wengi wana shida kubalance. Nafasi ya neema ni gani kwenye maisha? Ndio maana ibada ikiisha, ghafla anakuja Baba Benja, uchungaji haupo. Anakuja kama mke. Ndio maana unakuta wachungaji wengi watoto wao kwa sababu gani? Wanashindwa kujua nafasi ya huduma ni nini, nafasi ya mtoto ni nini, nafasi ya mama ni nini. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba ukitaka kulea mtoto wako vizuri, lazima utambue nafasi ya Mungu katika kulea mtoto. Kwa kumalizia ndio tufunge. Soma kitabu cha hapa kuna vitabu viwili, nichague gani? Acha nichukue Methali 17, alafu tutamaliza hapo. Methali 17 mstari wa 5. Sikilize kitabu, sikilize ile andiko. Nasema hivi. Acha nisome Kutoka kitabu cha 20, chapter 20 verse, the last one verse 5. Biblia inasema hivi.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Sikiliza sasa. Na walipiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne. Mungu anasema hivi, ni yeye Mungu ambaye analipiza ama anawatesa watoto kwa sababu ya maovu ya baba zao. Nakuja upande wa baba sasa. Kizazi cha kwanza, cha nne mpaka cha tatu. Unajua maana yake? Ni sawa sawa na mimi nimezaa Benja, Benja amezaa mtoto mwingine, kizazi mpaka cha nne. Sasa swali nauliza, kwa nini mtoto alipizwe mabaya ya baba na baba yupo? Kuwa makini unapolea mtoto wako. Biblia iko wazi, mimi ni Mungu ambaye nalipiza watoto maovu ya baba zao, kizazi cha tatu mpaka cha nne. Ukiona kijana amekuwa na ni mvivu, matokeo yametokana na wazazi. Sasa Biblia inaposema kwamba mlee mtoto kwa njia inayompasa, hii njia ni gani? Sasa nataka nikwambie hivi, kuna umuhimu sana wa watoto kuja kanisani. Namalizia na hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usicheze na watoto wako. Biblia iko wazi, wanaweza wakateseka sio kwa sababu ya wewe. Kwa hiyo inategemea unawalea watoto namna gani. Bwana asifiwe sana. Wamama ambao mko hapa, usijaribu hata siku moja baada ya kuzaa unachukua upendo wa baba unampa mtoto. Very bad. Na naona waongei, wanasema wanacheka kimya kimya. Very very bad. Kwa sababu acha nikwambie kitu kimoja. Mtoto ni matokeo ya baba na mama. Baba na mama sio matokeo ya mtoto. Ndio maana baba anashika nafasi ya kwanza na mama. Kwa sababu gani? Baba na mtoto ni matokeo ya baba na mama. Baba na mama sio matokeo ya mtoto. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima mtoto ashike nafasi ya pili. Ukichukua mtoto upendo wa baba umpe mtoto, ni kama mtoto ndiye alikuzaa. Na ndoa nyingi zimekufa. Mimi ni mchungaji, mmoja ya kesi tunazopata ni kesi hizo. Mama hana time na baba. Nimefinyilia sana wa baba hizi wiki tatu mbili zimepita. Acha leo nikae kwa mama. Bwana asifiwe sana. Mtoto ni matokeo ya baba na mama. Baba sio matokeo ya mtoto. Ndio maana unaona Mungu alipoumba mtu aliumba mwanadamu. Sasa watu wengi hawaelewi, alianza na mwana. Nakuja kwenye nafasi ya Mungu sasa kwenye maisha yako. Tunasemaga tunamalizia ndio msilale. Alianza na mwana, alafu akamalizia na damu. Kwa hiyo Mungu anashika nafasi ya, ukitaka kumtumikia Mungu vizuri usiseme Mungu, kwa sababu hata Wahindi wanamuita Mungu, hata Waspanish wanamuita Mungu. Tofauti yao na yetu sisi ni baba. Ikifika hapo kwenye baba unakuta Waislamu wanachomoka sasa. Hakuna Mungu baba. Mungu alipokuumba aliumba kwanza mwanadamu. Sasa lile neno mwana watu hawaelewi kwamba mwana ni inashika nafasi ya Mungu kuwa baba. Ndio maana alipokuja kwenye shamba la Edeni akamkuta anaitwa nani yule? Adamu. Alimuuliza uko wapi? Unajua maana yake? Mahali ambapo Adamu alitakiwa kuwepo hakuwepo kwenye position ya kuwa mtoto. Alimuuliza hivi, Adamu uko wapi? Unajua kwa nini aliuliza? Kwa sababu position ambayo Mungu alimuumba nayo Adamu hakumkuta kwenye position ya mwana. Akapoteza uhalali wa Mungu kuwa baba yake. Haleluya. Sasa naingia ndipo kidogo, nataka niache lakini nimekumbuka. Sasa Yesu alipokuja, Biblia inasema hivi, wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Swali, kabla Yesu hajakuja tulikuwa wana ama tulikuwa viumbe? Unaelewa hapo? Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba kama mwana, akamweka kwenye position ya mtoto, akamweka kwenye shamba la Edeni kama mtoto. Mwanadamu akamkosea Mungu. Mungu alipokuja akakuta mwanadamu hayuko kwenye position ya mtoto, akamuuliza uko wapi? Unajua maana yake? Hakuwa kwenye position ambayo Mungu alimuumba nayo.
Kwa hiyo akadisqualify kuwa mwana. Yesu alipokuja akaja kurudisha thamani ya mwanadamu kuwa mwana. Sasa sharti lazima kwanza umpokee. Ukimpokea sasa, anasema wote waliompokea aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Sasa swali linakuja, kabla Yesu hajakuja sisi tulikuwa wana wa nani?
Wana wapotevu.
Pigia Sister Pamela makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nataka nikwambie kwamba lazima utambue nafasi ya Mungu kwenye kulea mtoto. Ndio maana unaona sala Baba yetu uliye mbinguni iseme Mungu wetu uliye mbinguni. Inasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa sababu akisema Mungu wetu uliye mbinguni, hata Waislamu wanamuita Mungu. Hata Wahindi wanamuita Mungu. Bwana asifiwe sana. Haisemi Baba yetu uliye mbinguni, inasema haisemi Mungu wetu, inasema Baba yetu uliye mbinguni. Kwa sababu baba ni position. Na ni wamama, kitu ambacho kimetokea mjini kwamba position ya baba haikuletwa na kupiga kura. Position ya mama haikuletwa na kupiga kura. Sasa sikiliza nikwambie kitu kingine. Oh Yesu Kristo. Biblia inasema hivi, mwanamke ni kiumbe dhaifu. Sawa? Ukae nacho kwa akili. Sasa kitu dhaifu unaweza kukaa nacho kwa akili. Biblia inasema wazi kwamba mwanamke ni kiumbe za, kwa hiyo mkae nacho kwa akili, kwa sababu hata maombi yako yanaweza akazuiliwa. Sasa nataka nikwambie umuhimu wa mama kwa baba sasa. Nimekaa sana kwa baba. Unaelewa? Na wengine ambao ni wajinga huwa wanakaa baba ni watu dhaifu bwana. Hano mama ni mama ni sasa nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema hivi, ewe binti Sayuni, kwa nini unatangatanga? Maana Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda anayelindwa na nani ambaye ana nguvu. Sasa Eriki hapa sasa nimeona anaanza kuwa na sura ya huruma. Nauliza hivi, anayelinda na anayelindwa, nani ambaye ana nguvu? Bishop anatabasamu. Nataka nikuonyeshe nafasi ya mama kwenye maisha yako. Usimchukulie mwanamke kuwa mtu dhaifu, sio mtu dhaifu. Huo udhaifu unaofikiria sio huu unaongea hapa. Anasema kwamba Mungu ameumba mwanamke kuwa mlinzi wa mume, ni jambo Mungu aliumba kama alivyoumba dunia. Ni zaidi ya vile unavyofikiria. Mwanamke atamlinda mwanaume. Sasa anayelinda Papa Blaze na anayelindwa, nani ambaye ana nguvu? Pigia mama makofi. Hata sasa hapa naona ameanza kutabasamu sasa. Ukimchukulia mama na hiyo position, hatapoteza nafasi ya mama kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa Biblia inasema hivi, mkae nao kwa akili. Kitu dhaifu hauwezi kukaa nacho kwa akili. Ndio maana ukikutana na mtu mjinga, wale ambao hawana hekima wanachukua advantage. Si mjinga, amezubaa tu, anachukua zake advantage. Lakini ukisikia Mungu anakuambia kaa na hicho kitu kwa akili, kumaanisha hicho kitu ambacho unaambiwa kwacho nacho kina akili. Kwa hiyo please usijaribu siku moja umekosana na mke wako kama nyinyi watu dhaifu. Sio dhaifu, kwa sababu nikwambie, Mungu anakulinda kupitia huyu mama. Na ndio maana amepewa macho ya mbele. Anasema. Kwa hiyo lazima huyu mtoto anapokuona lazima aone nafasi ya mama yake hapo kwenye moyo. Yule anaitwa nani na mtoto wa kaka Peter anaitwa nani? Joel anapomuona kaka Peter lazima aone nafasi ya Sister Boki hapo ndani. Ndio maana unasikia mtoto akikuuliza kitu mwambie nitaongea na baba yako. Nitaongea na mama yako. Ili mtoto anapomuona baba anaona nafasi ya mama. Akimuona mama anaona nafasi ya baba. Anakuwa na mahali ambapo ataenda, anabaki katikati. Lakini mambo ya kufanya madili na watoto mama yako asijue, very bad. Unaweza kufikiria ni mchezo, kuna watoto wameangamia kwa sababu hiyo tabia. Usijaribu hata siku moja kufanya dili na mtoto mke wako asijue jini. Ni very bad. Kwa sababu unamuonyesha mtoto wako kwamba mama yake hana nafasi kwenye moyo wako. Haijalishi mama ana makosa namna gani. Linda mke wako kwa mtoto wako. Pigia Bwana makofi. Barikiwa na Bwana.
Acha tuombe Mungu.
Funga macho yako tuombe. Baba, katika jina la Yesu,
Yes, Bwana.
asante kwa neno lako la upako, mafundisho ya haki ambayo umetuma juu yetu. Tumesikiliza mchana wa leo, tunasema asante. Bariki mwalimu wetu, mfunze zaidi e Bwana, kwa wakati wote na kuhitaji, mkaribie e Mungu kwa ajili ya kumpatia chakula ambaye atapatia taifa yako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Chapie Yesu Kristo makofi makubwa. Tunasema sana asante kwa mchungaji kwa ajili ya neno la mchana wa leo, neno ya baraka sana.
Amen.
Amen. Ni muda tunaenda kupokea watoto wadogo watupatie nyimbo moja, na wakimaliza bandi yetu inajitayarisha vile kwa nyimbo ingine moja, na tunamaliza ibada. Bwana asifiwe.
Kama wajawa tayari, bandi wanaweza wakaanza.
Watoto sijui wako tayari? Acha watuchungulie.
Wameenda kuingia kidogo.
Weko na kuya. Unajua mchungaji ameongea mambo mazuri sana sana. Ukiona Jimmy anakubali kitu, maana yake ilikuwa mpanga na ni haki kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wabariki sana. Kisi tuko nasubiri watoto wanakuya, niko na dada yangu ya tangia balinizalaka siamuona mchungaji. Na yeye tangia balimzalaka yeye niona. Anatoka Las Vegas.
Yes.
Naamini ya kwamba Mungu ametupatia yeye ni baraka sana. Ule njoo wa kwanza kwa wasichana ya papa, familia mzima, tunasema Mungu apewe sifa sana. Watoto wetu msogee hapa mbele. Tuchapie watoto makofi kisi wanakaribia. Ni baraka sana. Tuwatayarishie microphone ine. Dada Christine iko wapi? Microphone zao ziko hapa mbili. You're welcome. Tia watoto moyo na makofi basi kati wako wanajitayarisha.
Hello. Okay, we have some songs and we have some scriptures for you.
Amen.
Tuko na nyimbo na tunakuwa na shairi juu yenu.
The Bible says, train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it.
Yes.
Amen.
So we have 4 songs for you today, and we pray that you'll be blessed in Jesus' name.
Kuna nyimbo ine tunajua ya kwamba mtabarikiwa sana.
Watu tuwe madhabahu, let's take this one out.
John chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Microphone. Take the microphone.
Jojo, keep the microphone. Oh.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Psalm 127, verse 5. Happy is the man that hath his quiver full of them. They shall not be ashamed, but they shall speak with the enemies at the gate.
Psalms 127, verse 3. Lo, children are an heritage of the Lord, and the fruit of the womb is his reward.
Proverbs 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he would not depart from it.
Okay. I've got the joy, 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 joy.
Down in my heart, Down in my heart, Down in my heart.
Where? Where? I've got the joy, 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 joy down in Where